Malori yaliyojaa taka hupeleka taka katika jaa la Dandora ambapo huwa yanamwaga taka zaidi ya tani 2,000 kila siku. Huku jaa la Dandora likitangazwa kujaa mwaka 1996, eneo hilo bado linatupwa taka kila uchao. Udhibiti wa taka katika sehemu za mijini humu nchini umekuwa changamoto kubwa na unahitaji kushughulikiwa kwa hali na mali kama inavyopendekezwa na wana mazingira. Mjini Naivasha mambo ni tofauti. Tulikutana vijana hawa kutoka kundi la kuzoa taka la Waste to Best wakiwa katika shughuli zao za kila siku za kukusanya taka mitaani kwa kutumia punda. Ila kwao punda bado hajachoka. Huwa wanatoka nyumba moja hadi nyingine kukusanya taka kabla haijatupwa katika maeneo yasiyofaa. Baada ya mkokoteni kujaa, taka husukumwa hadi katika eneo hili ambapo huwa zinachakatuliwa kulingana na aina yake. James Kagwe ambaye alianza kufanya kazi hii mwaka 2006 anasema kuwa kazi yao ni kuhakikisha kuwa hakuna taka ambazo hupelekwa katika majalala kama zinaweza kushughulikiwa kiuchumi na pia kupunguza ongezeko la gesi ya methane angani.
If we visit our dumping site, there is a lot of very bad smells coming from there because of the organic waste. Over 70% of urban domestic household waste is organic. So if we don't do intervention of that, it means all that amount of 70% goes to the dump site. And because it is not managed in the proper way, it is going to rot under the system, we call it anaerobic. And then that kind of anaerobic is very harmful, producing a lot of methane gas in the atmosphere.
Tunakutaka chakula zinatupwa. Hii vitu ya Kikuyu, marigo, madisi, iko hii inaitwa doma, arms, hiyo yote tunasikuta hapa, na ile inaitwa mianga, yote tunakuta hapa. Alafu hata hii sisi tunalima hapa kwetu, hii miji, hii waru, hii inaitwa mahindi, sasa tunakuta hapa inatupwa.
Kazi ya kuchakatua taka inayofanywa na kina mama hawa huwa yenye changamoto nyingi, kwani rahisi kumdhuru mtu.
Chupa kama inakufa, ikikufa anaweka ndani ya mauti. Sasa unajua wewe hujui. Sasa wengine unakanyaga unakuta hiyo chupa inakukata mguu. Wengine unafanya ukigusa hii mauti inakukata mkono. Hiyo mambo ni kama hizo.
Kulingana na ripoti ya kimataifa ya kundi la kuangazia mabadiliko ya tabia nchi ya IPCC, uchafuzi wa hewa kwa gesi ya methane huwa unaachilia gesi ya kijani kwa zaidi ya mara 28 ikilinganishwa na gesi ya kaboni. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP, gesi ya methane huchangia uchafuzi wa anga ambao madhara yake hupelekea vifo vya watu milioni 1 walio na umri mdogo kote ulimwenguni kila mwaka. Ni kufuatia hilo ambapo Kagwe hutengeneza mbolea kutoka kwa taka za chakula ili kupunguza madhara yake kwa hewa kupitia gesi ya methane.
We have done a lot of training on composting. You can get there is no any smell coming from there because we are composting in the proper way. So with that now, you see, when you make that compost, it goes back again to the environment.
Mbolea kutoka kwa taka za chakula huwa na manufaa makubwa kwa mchanga. Kagwe huitumia kwa shamba hili la miti na matunda.
That one again is reducing the carbon footprint because that amount of manure now, it reduces the use of chemical fertilizers. And manufacturing of chemical fertilizers is highly consuming a lot of fossil fuels. So if we can go this way now, we can be able to fix our soils. Also, the health of our food would be great with the use of the compost more than using of the chemical fertilizers. So we are reducing a lot of methane, which is a greenhouse gas, to the atmosphere when we do the composting of the organic waste.
Kuna taka za chakula ambazo huwa anatumia kulisha mifugo. Ili kuwatia motisha wapangaji katika nyumba hizi kuweka taka ipasavyo, Kagwe anatumia mifuko hii ambayo wanapaswa kutenga taka kabla ya kuzitia maguniani.
Tungetaka waste ambao tunaokota kutoka kwa plot iwe segregated at the source. So tumejaribu this model hapa ambao tunataka wa segregate between wet waste na dry waste. So wet waste basically ni the food waste. Kwa hivyo wanakuja wanamwaga only food waste hapa. Naona bado kidogo wanachanganya.
Hata hivyo, sio rahisi kubadilisha tabia za watu, kwani kuna baadhi ambao bado wanachanganya taka.
Every plot we are going to make a garden like this. The county allows from your wall to 1.5 meters you can put a flower bed here.
Kagwe anajaribu kila mbinu ya kuufanya mtaa huu kuwa wa kijani kibichi kwa kupanda mimea ya matunda na mboga nje ya ploti ambayo wapangaji watavuna.
We are putting an edible garden. So this is an edible means we can eat from this garden. So every plot we are going to put 2 fruit trees. Like in this plot here, we have put mulberry. This is the first one there. And the second one here is pomegranate.
Kilion Nyambuga kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali linalohusika na masuala ya jamii ya kutunza mazingira la Voices of Just Climate Action na Slum Dwellers International anasema kuwa zaidi ya makundi 30 ya kutunza mazingira mjini Naivasha yamechangia pakubwa kudhibiti uchafuzi wa mazingira mjini humo.
In terms of our work, we were pushing for the groups to be able to be accountable in terms of contributing to the climate action at the local level, but also being able to also having the capacity to be able to access the climate change financing to be able to scale up their intervention at the local level.
Nyambuga anasema kuwa kufaulu kwa udhibiti wa uchafuzi wa anga na mazungumzo ya mabadiliko ya tabia nchi kutawezekana pale ambapo jamii itahamasishwa kuhusu umuhimu wa kushughulikia taka za vyakula.
The climate change discussion before 2021 and before we started engaging in Naivasha, it was more of high-level discussion. So going to the different communities, they are having that understanding of relating whatever they are doing at the local level to the climate action was kind of difficult at the beginning. And with the continuous awareness at the local level, then they have been able to understand the climate change.
Mbali na uchafuzi wa mazingira kupitia taka, taka hizo zinaweza kutumika kutoa nafasi za ajira endapo miradi kama hii itatiliwa maanani.
Tu hapa kwa hii sehemu moja tu hiyo.
Dan Kaburu, K24, kutoka Naivasha katika kaunti ya Nakuru.